Hebu mmoja asafishe miwani kwanza.
Tumtafute mwenye sura ya Kikongo.
Miwani kwanza afu tuzungumze, tuonane.
Imekamilika. Mwenyekiti, imekamilika. Haya, rudi nyuma kidogo.
Haya, waandishi mnasemaje? Mbona mapema? Na nimechelewa hapa. Nimechelewa, tulikuwa tunafunga hesabu ya hela zetu humu ndani. Kitu kimoja ambacho ni kama balaa limewaangukia wa Ethiopia. Jana bosi wetu Ghalib Said Mohamed, na jina hili ukiitamka inabidi upunguze spidi ya kuongea. Ghalib Said Mohamed GSM alivyotua hapa Zanzibar, kwa watu wenye D mbili walishaanza kuwaonea huruma hao. Swali lake la kwanza mazoezini aliuliza, hamasa ya goli la mama inasemaje? Wakasema kila goli moja milioni 5. Bosi akawaambia nataka nitembee na mimi humo humo. Unaelewa bwana? Sitasema kiasi alichosema kwa goli moja, lakini leo hawa wachezaji walipanga kuwapiga goli 10 kabisa. Yaani ilikuwa dhamira ya dhati hawa wapige 10, lakini Mwenyezi Mungu amewaokoa hawa, zimeishia 6. Bahati mbaya waliowapata nyingine hawa wa Ethiopia wamefungwa magoli ya nusu fainali kwenye hatua ya awali. Hiyo bahati mbaya nyingine. Goli kama la Chama alifungwa kwenye hatua hizi, linafungwa kwenye nusu fainali, na Chama leo amelifunga mahususi kwa sababu ya hawa wanaoitwa wachambuzi na vimdomo mdomo kwamba Yanga huwa hawawezi kukanda watu goli nyingi. Sasa amewapa topic ya wiki nzima, wachambue pasi, wachambue chenga, wachambue finishing. Yaani hiyo ni kazi Chama kawapa wachambuzi. Kabla hawajakaa sawa, Shadrack Boka, Mayday, Mayday, ameweka rekodi barani Afrika leo. Amepiga cross 17 kwenye mechi moja. Hakujawahi kutokea mchezaji yeyote Afrika.
Makofi kidogo. Makofi kwa Boka wewe.
Hiyo ni rekodi ya Boka. Sasa kuna rekodi nyingine ameweka Clatous Chota Chama. Hapa leo ni mwendo wa rekodi.
Ndio.
Na huwezi kuwa msemaji wewe huna vitu kichwani.
Kweli.
Vitu vipo tunavitoa.
Tema madini.
Rekodi ya kwanza ni mwapa ya Boka. Ya pili ametengeneza Clatous Chota Chama. Amefunga goli lake la 21 leo hii kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika tangu ameanza kucheza mpira. Nikiwa natoa data mtulie. Sije kesho mkaenda kuandika tofauti. Sawa bwana? Haya mambo hata Google hayapo, yapo humu. Kwa mtulie mpate faida. Goli 21 akafunga leo ligi ya mabingwa toka amezaliwa akicheza michuano ya ligi ya mabingwa, ni goli lake la 21. Sasa goli hili limemfanya amekuwa mfungaji bora wa muda wote wa CAF Champions League kwenye nafasi ya 5.
Clatous.
Rekodi haiko hapo. Wachezaji wanne wa juu waliomzidi Chama wote sasa hivi wameshastaafu. Kuna ambao wanafanya biashara ya bamia, kuna ambao mkutu wao wanalima parachichi huko, kuna ambao wameingia kwenye biashara ya unga huko, wanapika pika nini huko. Mchezaji aliyekuwa active player, yani mchezaji anayecheza barani hili Afrika, yani kuanzia hapa Zanzibar kwenda Mwanza, kwenda wapi, kwenda Guinea, kwenda Cote d'Ivoire, kwenda sijui Misri, mchezaji anayecheza mpira namba 1 mwenye magoli mengi ni Clatous Chota Chama. Makofi mengi kwa Chama. Na leo Chama ametoa rekodi nyingine kwamba kuna watu walifikiri Chama ameshazeeka, kumbe uhalisia wao ndo akili zao zimezeeka. Akili zao zimefika mwisho wa kuona vitu vizuri. Chama amethibitisha kwamba alivyokuja Yanga ni kama inavyokuwa Ethiopia. Kule tulikwenda mwaka 2017. Ule mwaka mpya Ethiopia ilikuwa 2017. Wale walicheza mechi na Yanga 2017. Walipokuja huko wamekutana na Yanga 2024, ndio hii ambayo Chama ameweka rekodi yake leo. Sasa huo ni upande wa Chama, tunakuja upande wa Gamondi. Meza mimi mate waandishi.
Bwana leo data.
Hapa data tu. Mwaka jana tumefuzu hatua ya makundi.
Natoka kichwani.
Hatua ya makundi tumefuzu tukifunga magoli 10.
Tukimpiga 5 Asas mechi ya kwanza, mechi ya pili goli 2. Tukamfunga El Merreikh goli 2 away, tukashinda moja nyumbani, tukaenda group. Goli ngapi? 10. Tukakonsidi goli hili la penalty kama mnakumbuka. Mwaka huu tumefuzu hatua ya makundi kwa goli 17 na hatujaruhusu goli hata moja. Sio goli tu, hata offside. Na sio offside, hata shot on target hatujapigiwa kwenye mechi 4. Sio, mnanielewa? Mkiwa mnaenda kuichambua Yanga, msichambue Yanga kama mnachambua sio makirikiri. Mnachambua moja ya timu kubwa kulikweli barani Afrika. Tumefuzu, hatujapigiwa hata shuti langoni. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Hakuna timu Afrika sasa hivi kwenye Champions League iliyofuzu kwenda hatua hii kwa goli 17. Kama ipo na shilingi 300,000 hapo, mwandishi anitajie mmoja, timu gani? Ipo? Haipo. Yanga peke yake ndio tumekwenda hatua ya makundi na goli 10. Makofi kwa Gamondi.
Leta kocha wako. Leta kocha wako. Ukiona Gamondi rekodi zake kaongezewa za uongo, leta kocha wako.
Leta kocha wako. Sasa tumekwenda hatua ya makundi na hapa naomba wana Yanga tupige magoti tufanye dua.
Dua, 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 dua.
Dua muhimu. Muhimu. Tuombee kwa Kiarabu. Mwenyezi Mungu atuletee Mamelodi kwenye makundi.
Dua muhimu. Allahumma ja'alna fi Mamelodi atua ya makundi. Allahumma ja'alna Mamelodi fi atua ya makundi. Allahumma ja'alna Mamelodi tuna kisasi naye. Allahumma ja'alna Mamelodi tuna kisasi naye. Tutakufa naye. Tutazikana naye. Mungu tuletee Mamelodi.
Amin. Mwaka jana wakati tunapangwa draw ya makundi tulikuwa tukisikia jina Mamelodi tunajificha ficha hivi tumkwepe kwepe. Mwaka huu tunatangaza hapa hadharani, kama kuna timu tunaitamani hatua ya makundi ni Mamelodi Sundowns. Kama CAF kanuni zitaruhusu tucheze naye mechi mbili afu hamna. Tungepeleka ujumbe wa Kisauzi, pengine hawaelewi Kiswahili. Kunja ni mfeto makundi. Ndio hiyo hiyo.
Kunja ni mfeto
Makundi. Tunawataka Mamelodi makundi. Tumeangalia timu zote. Kuna Belouizdad, yule ni kibonde wetu. Tutakuja kumuonea. Tunamtaka natapewa kundi. Tunamtaka huyu Mamelodi. Yaani CAF yule anayepanga vile vitenesi tenesi yule. Ache.
Tembea baada ya mechi ya Ethiopia ni kwamba mpinzani ambaye Yanga amekutana naye hakuwa mgumu kama yule ambaye huenda anakutana naye kesho.
Sasa unachanganya pilau na miogo shehe. Nazungumza hapa CAF Champions League, unaleta maswali ya kombe la Ndondo Cup kweli? Yaani unachanganya pilau ulishaandaliwa hapa linanukia, unaleta zako mtoli pembeni shehe kweli? Tunazungumzia CAF ligi ya mabingwa barani Afrika, huko Haji vunja kuni huko. Mashindano hayo ya Ndondo Cup watu wanacheza kwa kanuni. Tajie bingwa mmoja ambaye yupo huko. Na CAF wenyewe kutambua kwamba ukitoka Champions League unakwenda kuonea watu, wamefuta kanuni ya mtu wa mabingwa kwenda kucheza shirikisho. Uongo kweli? Kweli. Kwa sababu lile kombe halina bingwa hata huyu. Nalizungumziaje mimi hapa? Kombe halina thamani. Nalizungumziaje? Mimi nazungumza CAF Champions League kaka. Mabingwa watupu tunatafutana. Huyu bingwa wa Ethiopia, tuombe radhi, tuombe radhi.
Kiwango cha Prince Dube kila siku kinaendelea kuacha kwa mashaka.
Wewe unajua mpira kweli kweli wewe. Unajua mpira vizuri. Unajua mpira wa kutazama wa kuuelewa. Prince Dube amecheza dakika ngapi leo? Ameingia dakika ya 65 uwanjani. Kacheza dakika 25. Katoa assist ya goli la Mudathir haya. Amekuja amecreate nafasi nyingine ambayo ilikuwa ni attempt ya goli. Mtajie mshambuliaji duniani mwenye namba hizo na dakika 25. Hakuna. Tupata sita, wataka mayai wataka wewe.
Jamani, makofi basi kidogo.
Sasa
Na namna ambavyo wachezaji leo wamecheza, kuna kauli ambayo inasema watu wanakuwa wanategemea mchezaji mmoja.
Mpigeni makofi Ali Kamwe jamani, rais.
Kwani hii imekaaje?
sisi leo tulichokifanya hapa ni kama zamani kwenye familia. Tumefungua kabati na tumeonyesha tuna nguo nyingi za sikukuu. Si una hii ina Idi mosi, ina Idi pili, alafu ina Idi tatu. Ukifunga sita unapiga na Idi nyingine ya sita. Hiyo kabati la Gamondi. Yaani akifungua hivi anaweza akaeka ucho nje akavaa nguo ya Mkude. Na Mkude naye pia si nimemuona leo. Nimeona message moja Makolo akiwajadiliana. Huyu mzee au sisi ndo wazee? Wameulizana. Wameulizana. Huyu ni mzee au sisi ndo wazee? Amemtoa Aucho kamleta Jonas Mkude leo. Mambo yamekwenda vizuri. Kuna sabu ilifanyika, tulimtoa Pacome akaingia Aziz Ki. Hivi nyinyi muogope vitu hivi? Yaani una change tu. Tunamtoa Maxi anaingia Duke Abuya. Tunamtoa Mzize anaingia Prince Dube. Nyinyi muogopi?
Sawa sawa sawa.
Yaani Yanga inakuelekea sasa hivi, kuna siku watu kamtoa mchezaji alafu asiingie mtu. Maana tutakuwa tunaonea watu. Kuna siku tutafanya sabu. Bwana Max njoo, alafu kibao hakina mtu wa kuingia. Baki na hao tisa. Usimuona fundi Nkane leo? Kaja huku kajikamatia naye mlevi wake pap pap pap. Kamweka chini kaweka mbele. Famasiala ni ndugu yangu. System yetu imeenea kote. Na haya maneno bora mnyamaze. Mkianza kusema sema mnasababisha matatizo. Kwa mfano mechi ijayo na Ken Gold Mbeya. Ken Gold msichambue Yanga mkawatisha. Mtafika hatua tutakuwa tunapata shida, bodi ya ligi timu haziji uwanjani. Acheni uchambuzi wa Yanga. Yaani nyinyi chambueni timu nyingine, Yanga iacheni. Mkiisema tu Yanga mnawapa shida watu wengine huko. Tutakwenda kwa watu vibaya huko. Tuelewe ndugu zangu, waambieni wachambuzi Yanga ipumzisheni. Mkiisema tu kuna balaa huko.
Ali Kamwe tunaweza tukasema namba Dennis Nkane pale imeweza kwa mashaka, ndio maana sasa hivi anatafutiwa namba ya nini?
Aongee uongo.
Huko chombo gani? Rai TV. Power of News, huko kweli power.
Kiwango cha ya Okwasi leo amehusika kwenye magoli mengi kwenye mapishi hayo ambayo yameonekana pale, wengi wanajizungumzia. Kwako umeionaje?
Sio ya kwa sisi tumefunga kaka hizi njia mbili, kulia na kushoto. Tumefunga yao kwasi. Sasa hivi unazungumza beki bora kabisa barani Afrika ni kulia. Tumefunga huko Shadrack Boka, beki bora kabisa barani Afrika upande wa kushoto. Hawa watu hawa shehe, kama uliangalia vizuri, walikuwa wanawasiliana kushoto na kulia. Yaani yao unaenda wewe, Boka anabaki. Baadaye Boka anamwambia yao, sasa hivi niache mimi niende. Akienda sijui unaona kupu ulikuwa na mwana. Sasa hawa watu wawili hawa niwaambie bado hamjawafaidi. Ngojeni Oktoba ifike. Bado ngojeni Oktoba ifike. Umetisha sana. Wachezaji wote wa Yanga viwango vyao viko juu wote. Umemuona Dickson Job, umemuona Ibrahim Bacca, umemuona Maxi, umemuona Duke, umemuona Mudathir. Players wetu wote viwango vyao viko juu. Sisi sasa na Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe na majeraha tu kwenye timu yetu. Tuseme amin. Amin. Mungu atuepushe na majeraha. Tukiwa wazima hivi, tukiwa wazima, sisi tukacheza fainali ya Afrika hatujafunga goli hata moja. Tukiwa wazima hivi, hata goli hatafungwa kwa Afrika mpaka tunafika fainali.
Basi
Basi asanteni sana waandishi, tukutane Dar es Salaam.
Ali Kamwe, ngoja waombe dua kwanza wachezaji wote wasipate injury.
Kumao ongoza dua.
Dua wasipate injury.
Njoo. Fanya dua kwanza. Dua muhimu.
Mikono
Ngoja kwanza.
tuitikieni amin. Mikono tunainua, tunakuomba Jalali, wachezaji wetu kuwaepushia wasipate na injari.
Amen.
Unajua sisi tushazoea kufunga mengi magoli.
Amen.
Ya Rabbi tunakuomba tulindie wachezaji wetu.
Amen.
Ali, kwa kumalizia, kwa faida ya watazamaji pamoja na mashabiki, kwa nini Baleke hachezi?
Unataka tucheze 16 kwenye mechi kaka? Wanacheza 11.